Mchezo huo kwa sababu wanajua kwanza walichokutana nacho kwenye mechi ya kwanza, ingawa Simba hawakucheza vizuri sana na wanakutana na utofauti kwa sababu wakati Ihefu wanacheza mechi ya kwanza na Simba, Ihefu ilikuwa na chini ya kocha mwingine Maka Mwalwisi. Kesho anakuwa chini ya kocha Zuberi Katwila, lakini pia kikosi chao kimebadilika kiukweli kuelekea raundi ya pili wamefanya mabadiliko makubwa, wachezaji takriban 7 mpaka 8 wameingia kwenye kikosi. Kwa hiyo nafikiri wataleta utofauti wa aina yake, sio Ihefu ile ambayo ilicheza na Simba ikiwa ndo kwanza inaingia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo nafikiri hilo ndo alichokuwa anakizungumzia hapo kocha, na kama wale wachezaji watakuwa wameshaingia kwenye mfumo wa Katwila, nafikiri tunaweza tukapata burudani nzuri sana kwenye mechi ya kesho, japo nafikiri ni wakati mbaya wa Ihefu kukutana na Simba kwa sababu Simba wanajiandaa na mechi ya kimataifa na hii ni mechi mojawapo ambayo inawapa dira kwamba wamefikia wapi kwenye kujiandaa dhidi ya Platinum. Kwa hiyo nafikiri ni mechi nzuri sana kwa pande zote mbili. Simba watapata mazoezi kupitia Ihefu kujua wapi wana mapungufu, lakini pia ni mechi ambayo Katwila pia anaweza kuwaambia wawekezaji wa Ihefu kwamba nilichokuwa nawaambia mara ya kwanza ni hiki ambacho kinaanza kuonekana kwenye mechi ya kesho.
Maanake ni kwamba tunaweza tukakiona kikosi kizima cha Simba ambacho kinatarajiwa kuanza dhidi ya Platinum kwa ajili ya mwalimu kuangalia makosa na namna ambavyo anaweza kumwanzisha fulani na kumwacha huyu kwenye mechi ya kesho, Isa.
Yeah, inawezekana kwa sababu sidhani kama Simba wana mechi nyingine baada ya hii, kwa sababu mechi ijayo ni tarehe 6 ambayo itakuwa ni Jumatano ijayo. Kwa kesho ni tarehe 30. Kwa hiyo nafikiri watakuwa na mazoezi ya siku 5 ya kuweza kukibadilisha ambacho kitakuwa kimeonekana kama mapungufu kwenye mechi ya kesho.
Edgar, bado kuna wachezaji nyota muhimu sana ambao hakuna taarifa zao kurejea kwenye kikosi, ikiwemo Bernard Morrison, Mkude ambaye tayari amekwisha kusimamishwa na wanakwenda kwenye mechi ngumu. Isa anasema pengine unaweza kuwa ni mchezo wa mwisho wa mwalimu kuangalia dira yao kuelekea mechi dhidi ya FC Platinum. Kuwakosa nyota kama hao kwanza ambao tunakubaliana wote kimsingi ni wa muhimu, ikiwemo Mkude ambaye kwenye michezo 14 ya Simba ameshiriki kwenye mechi 10 kwenye mechi zote ambazo ameshiriki kwenye msimu huu. Namna ambavyo kocha anaweza kaingia kwenye mchezo huu kwa kuwakosa nyota hawa ambao wanaweza wasiwe muhimu, lakini umuhimu wao unafahamika dhidi ya timu ya Ihefu Sports Club.
Mechi ya Majimaji ilituletea picha tofauti na namna ambavyo Simba walivyosajili kuelekea katika msimu huu ambao unaendelea. Na unaweza ukaliona hilo katika rotation ambazo mara nyingi Sven anazifanya, kuangalia wachezaji key players wanapokosekana, hawa ambao ni machaguo mengine wana perform vipi. Unaweza ukapata picha ya kikosi cha Simba kuelekea katika mechi dhidi ya Ihefu hapo kesho kwa kuangalia mechi ya nyuma dhidi ya Majimaji. Kwa mchezaji mmoja mmoja, performance wise ilikuwa inakaribiana na wale wachezaji ambao wamezoeleka katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo sina shaka kwamba pamoja na kwamba baadhi ya wachezaji nyota katika klabu ya Simba wanakosekana, lakini still nimeona kuna wachezaji ambao wamekuwa ni kama machaguo ya pili, nao wanapigania namba kuingia katika kikosi cha kwanza. Mfano mtu kama Francis Kahata alikuwa na performance nzuri sana dhidi ya Majimaji, lakini urejeo wa Chris Mugalu nafikiri atakuwa anatengeneza pia changamoto kwa Meddie Kagere pamoja na John Bocco, kwamba wasijisahau na yeye mwenyewe yupo katika kuhakikisha kwamba anapata namba kwenye kikosi cha kwanza.
Yeah. Na Boko.
Alafu niona pia performance ya mtu kama Saidi Hamisi Ndemla, amekuwa siku zote anapopata nafasi anakuwa ni option B ya mwalimu, namna gani ambavyo mwalimu anataka kumtumia na anamtumia vipi katika mechi ambayo aina gani ya mpinzani ambaye anakutana nao.
Ndemla.
Lakini still unaangalia labda mechi iliyopita kabla ya Majimaji ilikuwa dhidi ya Platinum, ni kwamba central back walikuwa ni Onyango na Wawa, lakini mechi ya juzi alicheza Kennedy pamoja na Ibrahim Ame, na uliona namna gani ambavyo waliperform.
Yeah.
Ibrahim Ame ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambao naona future yao ni kubwa sana, namna ambavyo Sven anataka kumtumia katika kikosi chake cha Simba.
Sana.
Kwa hiyo hakuna shaka kwamba Simba pamoja na kwamba key players of course Mkude, Bernard Morrison, lakini still naona wana machaguo mengi ya kumpa mwalimu options tofauti tofauti. Labda ambacho kilinivutia kwa upande wa Ihefu ni sajili zao ambazo walizifanya. Eneo la goalkeeping lilikuwa linawagharimu sana, na naweza kusema nafasi waliopo ya 17 ni kwa sababu ya errors pia za eneo la goalkeeping.
Yeah.
Lakini ukimwona mtu kama Dida aliperform vizuri sana mechi dhidi ya Yanga.
Credit kubwa sana kwake. Of course, exposure, uzoefu ni moja kati ya silaha zake kubwa sana. Lakini pia akina Joseph Maundi umeona wapo pale, wakina Kindamba, nahodha Joseph Kinyozi ni moja kati ya wachezaji wazuri sana. Naamini of course inaweza kama mtihani mkubwa sana kwao kucheza away, lakini naiona future ya EF kama wata stick pamoja, watatatua changamoto ambazo tumeziona hasa kuelekea hii kumalizika kwa duru ya kwanza, eneo la defense, eneo la goalkeeping, kwenye kushambulia pia. Nafikiri wanaweza wakafanya vizuri sana katika michezo ambayo imesalia kwao.
Sawa, hiyo ni kuelekea kwenye mechi pekee ya kesho ambayo inachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na mechi hii itachezwa saa 10 jioni, tofauti na utaratibu uliofahamika katikati ya wiki mechi huwa ni saa 1, lakini Simba na Ihefu kesho ni saa 10 kwa wapenzi wote wa timu hiyo na wapenzi wa soka ambao pia walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo, na tayari nimeona klabu ya Simba imetangaza maeneo ambayo tiketi pia zinaweza zikaenda kutafutwa kwa wapenzi na wanachama wa timu yao ambao wanataka kwenda kushiriki kwenye mechi hiyo. Lakini wakati mchezo pekee huo unachezwa hapo kesho, kikosi cha timu ya wananchi Yanga chenyewe kinatarajia kuanza safari mapema kesho alfajiri kutoka mkoani Mbeya kuelekea Ruvuma kuwafuata mafande wa Tanzania Prison katika mchezo mzunguko wa pili wa ligi kuu utakaofanyika Alhamis hii uwanja wa Nelson Mandela. Taarifa zaidi kuhusiana na Yanga kuondoka alfajiri Mbeya kesho kuelekea Rukwa, tunaungana na mwenzetu Jirani Mtembezi anatujuza zaidi.
Hali ya kikosi cha Yanga ipo salama salimini jijini Mbeya, na panapo majaliwa mapema kesho timu inaanza safari kuelekea Sumbawanga kuwafuata maafande wa Tanzania Prisons. Klabu ya Yanga ambayo imeweka kambi jijini Mbeya, huku asubuhi ya leo ikifanya mazoezi kwenye uwanja wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Itende, na wachezaji wote waliosafiri na timu wakionekana kushiriki mazoezi. Frederick Lugano Mwakalebela ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, amefanya mahojiano maalum na Clouds FM.
Naweza kusema kwamba vijana wako tayari kwa kadri ambavyo mazoezi yalivyokuwa, vijana wako tayari, na hali kadhalika nimeongea na mwalimu na amezidi kunihakikishia kabisa kwamba mafunzo aliyoyatoa yanatia moyo na kwamba ameridhika na maandalizi na kambi ambayo tumepiga hapa. Kwa hiyo tunategemea kesho kuondoka majira ya alfajiri kuelekea huko Sumbawanga ambako tutafanya mazoezi pia na hali kadhalika tutahakikisha kwamba tunakaa vizuri katika jitihada zima za kuweza kupambana. Kwa hiyo wote wanajua kabisa kwamba lengo kubwa la klabu ya Young Africans katika mwaka huu ni kupambana na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na hatimaye kuweza kuchukua ubingwa huu pamoja na FA. Kwa hiyo vijana wako katika hali nzuri.
Aidha, Mwakalebela pia amewatoa hofu wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuhusu maendeleo ya baadhi ya wachezaji walioripotiwa huenda wangeukosa mchezo kutokana na matatizo ya kiafya.
Kwa mujibu wa daktari kwamba wachezaji ambao walikuwa hawaja train katika siku mbili hizi, lakini leo wamefanya training, na kwa hiyo ni jukumu la mwalimu sasa, na kesho training tutafanya. Kwa mwisho wa siku tunamwachia mwalimu aweze kuchagua nani acheze na nani asicheze, lakini kwa mujibu wa mwalimu anasema kila mchezaji kwake ni bora kwa formation yake na kwa jinsi anavyotaka kupanga yeye, yeyote anaweza akacheza katika mfumo ambao anaufundisha sasa hivi.
Wakati huo huo, zaidi ya mabasi madogo matatu ya mashabiki wa Tanzania Prisons kutoka Mbeya yanataraji kuanza safari kuelekea Sumbawanga kama anavyothibitisha mratibu wa safari John Mwakitwange almaarufu kama John Zengwe.
Tunajipanga na safari ya kuelekea Sumbawanga kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Tumejipanga vizuri ili tuweze kupata matokeo, na jinsi Yanga watu wanavyozungumzia tofauti na sisi tulivyojipanga. Na sisi kwetu tunaheshimu Yanga, lakini tunaendelea kupambana na tutatoa jasho.
Vipi upande wa safari sasa kwa ule shabiki na mdau wa Tanzania Prisons ambaye anahitaji kwenda kushuhudia mpambano huo, utaratibu uko vipi?
Utaratibu uko hivi, tumeweka mpango wa nauli wa kwamba tunachangia shilingi 20,000 kwa ajili ya safari ya kwenda na kurudi, na ni watu wengi tu ambao wameshaanza kuja kuripoti kwangu, na nawapokea, naandika jina, napokea hela zao kwa ajili ya safari.
Utaratibu huu ni kwa ajili ya mashabiki wa Tanzania Prisons, hata wadau wengine tu waliopo Mbeya wanaohitaji kwenda kule.
Sisi tunahitaji washabiki wa kwetu kwanza. Kama tutakuwa nani ndio tuangalie watu wengine, lakini sisi asilimia kubwa tunawapa nani mstari wa mbele washabiki wetu ili waisupport timu yetu. Msafara tunategemea kwa kuondoka hapa saa 11 asubuhi alfajiri ya kesho kutwa. Namba yangu ni 0754 950 728, 0754 950 728.
Kutoka 88.5 Clouds FM, mimi Jirani Mtembezi.